Mungu hutupa uwezo wa kufanya kazi mbalimbali, nasi tunapochoka hupumzika, kunapokucha huamka tukiwa wenye nguvu kwa baraka zake. Tumshukuru yeye. Ikiwa leo ni tarehe 9 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Efraim, shemasi na baba wa Kanisa. Efraim alikuwa mwenyeji wa Nisibisi kule Mesopotamia, ambako ni nchi ya Iraq. Alizaliwa mwaka 306. Alikuwa mtoto wa kuhani wa kipagani. Akiwa kijana alifukuzwa nyumbani kwa wazazi wake walipotambua kuwa alipenda dini ya Kikristo. Alifundishwa mafundisho ya Ukristo chini ya Askofu Yakobo wa Nisibisi. Aliishi miaka 8 na watawa wakaapweke kule Misri. Wakati huo Mtakatifu Basili alimpa daraja la upadre. Alikataa kupewa daraja la upadre na uaskofu. Dola ya Roma ilipokuwa inapigana vita na Pisia, Wakristo wengi walikuwa wanauawa, hivyo walikimbilia sehemu mbalimbali. Efraim alikimbilia akaenda Edesa, mahali alipokaa kwa miaka 10 kama mkapweke, akiishi maisha magumu ya kujinyima na kujitesa. Kulikuwa na wazushi wengi kule Edesa waliounda vikundi 10 vya kizushi. Efraim alipinga vikali uzushi wao kwa mahubiri na maandishi yake. Yeye ni mmojawapo wa waanzilishi wa shule maarufu ya teolojia ya Wapersia ambayo waalimu wake walifundisha wakimbizi kutoka Nisibisi. Efraim alifariki dunia mnamo mwaka 373. Efraim alitangazwa kuwa mwalimu wa kanisa na Papa Benedikto wa 15 mwaka 1920. Anafahamika kama jua la Wasiria na kinubi cha Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa mwandishi mzuri wa tafakari ya Biblia katika kanisa la Siria na alitunga nyimbo nyingi za ibada. Kwa njia ya kuandika vitabu na kutunga nyimbo aliweza kufuta kwa kiwango kikubwa mafundisho ya kizushi. Wasiria na Wapersia wanamkumbuka sana Mtakatifu Efraim hivi kwamba miaka 20 baada ya kifo chake Mtakatifu Jerome alisema Efraim ameandika vitabu katika lugha ya Kisiria na akawa maarufu kiasi kwamba katika baadhi ya makanisa tafakari yake juu ya maandiko matakatifu inasomwa baada ya Injili. Mama Kanisa anatufundisha kuwa ubikira au useja ni farasi wa vita. Mama Kanisa anatufundisha kuwa ubikira au useja ni farasi wa vita. Utawapaisha juu kama Nabii Eliya wale wanaoutunza. E Mtakatifu Efraim, shemasi na baba wa kanisa, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.